Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Thank you for subscribing. Asante kwa kuweka notification on. Uhondo utakaposhuka wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Na kuna jamaa mmoja na ambaye anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Marsabit. Kwa nini anazuiliwa na amefanya nini? Jamaa huyo anajulikana kwa jina Bonaya Guyo. Huyu ni mwalimu. Inakuwaje? Ni kwamba msimamizi mmoja wa mtihani unaoendelea wa KCSE amekamatwa kwa jaribio la wizi wa mitihani ama wa mtihani wa somo la Kiswahili katika shule ya upili ya Dakabaricha iliyoko eneo bunge la Saku, kaunti hii ya Marsabit. Msimamizi mmoja wa mtihani unaoendelea KCSE amekamatwa kwa jaribio la wizi wa mtihani wa somo la Kiswahili katika shule ya upili ya Dakabaricha iliyoko eneo bunge la Saku, kaunti hii ya Marsabit. Akithibitisha kisa hichi, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonardo Kimaiyo amesema kuwa msimamizi huyo kwa jina Bonaya Guyo alinaswa na afisa wa polisi akiwa na vijikaratasi vinane vya majibu ya mtihani wa Kiswahili paper 3 leo Jumatatu. Yaani leo Jumatatu alikuwa na mtihani majibu yale ya mtihani paper 3 Kiswahili na ameweza kukamatwa. Alishikwa na maafisa wa polisi akiwa navyo moja kwa moja vijikaratasi vile na hivyo akafikishwa katika kituo cha polisi moja kwa moja. Bonaya kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Marsabit huku uchunguzi ukiendelea. Hata hivyo, Kamanda Kimaiyo ametoa onyo kwa wanafunzi na wasimamizi dhidi ya wizi wa mtihani wa KCSE. Ndivyo hivyo moja kwa moja. Na kisa hichi kinajiri siku chache baada ya afisa mwingine kuweza kukamatwa siku chache ambazo zilipita katika kaunti hii moja kwa moja, na hivyo inatia wasiwasi sana. Je, inakwendaje? Maafisa wa polisi wanapanga njama, kumradhi, wasimamizi wanapanga njama za kuiba mitihani au kipi kinaendelea haswa? Lakini tunapozungumza ni kwamba Bonaya Guyo na ambaye ni mwalimu kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha MBT. Hii ni baada yake kukamatwa na karatasi nne nane vijikaratasi vinane vya majibu ya mtihani wa Kiswahili. Yaani yeye akona yale majibu ya mtihani wenyewe ile Kiswahili paper 3. Anyway, yatakayojiri mengi zaidi utayapata tu papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Hivyo cha muhimu subscribe, weka notification on, yakijiri tu unakuwa wa kwanza kuweza kuyapata. Thank you so much.